Sababu zinazotajwa za Gamond kuachana na Yanga au Yanga kumfuta kibarua chake Miguel Angel Gamond ni nyingi sana, lakini ukiangalia ni kama ni sababu ambazo ni za kumchonganisha tu, lakini ni kama alikuwa kwenye mtego wao viongozi wa klabu ya Yanga, huku sababu kubwa ikisemekana kuwa ni mwendelezo mbovu wa kiwango cha klabu. Timu imeonekana imekuwa na kiwango cha in and out kiasi kwamba hata viongozi wameshindwa kuelewa, huku ye mwenyewe pia akitaka kushauriwa ni mgumu, anagoma kabisa na ni mtu ambaye kama jeuri. So sababu kubwa hapo ni kiwango cha timu kwamba hakina mwendelezo, ni kama kinapanda kinashuka, kinapanda kinashuka, tofauti na alivyokuwa ameanza msimu. Hiyo ni sababu ambayo pia imewafanya wamuondoe Miguel Gamond. Lakini sababu ya pili ni sababu ya vipigo viwili mfululizo ambavyo klabu ya Yanga imevipata kutoka kwa Azam Football Club, lakini pia kutoka kwa Tabora United, kipigo cha 3-1. Hizo nazo pia ni sababu ambazo zimefanya Miguel Gamond kufutwa kibarua kwenye klabu ya Yanga. Lakini sababu nyingine ni Miguel Gamond amekuwa jeuri kwa viongozi. Ni kwamba Miguel Gamond anaonekana kama ni jeuri, hawezi kuwasikiliza viongozi kile ambacho wanakitaka, huku ikisemekana mara baada ya mchezo ule wa mwisho ambao walicheza na Tabora United, mara baada ya kile kipigo viongozi wakawa wamemuita Miguel Gamond ili kuzungumzia mustakabali wa klabu hiyo na ni kipi cha kufanya, lakini Master hakuweza kutokea, alikacha hicho kikao. Lakini pia kesho yake wakamuita tena, bado akakacha hicho kikao. Sasa viongozi wametafsiri kama ni utovu wa nidhamu, afu ni mtu ambaye anadharau. So hizo ni sababu ambazo zimepelekea Miguel Gamond kuondoka. Ni kwamba tunaomjua Miguel Gamond Master ni kweli ana misimamo mikubwa, ana misimamo mikali ambayo nahisi pia imeweza kusababisha yeye akaondoshwa kwenye klabu hiyo, kwa sababu Gamond si mtu ambaye unaweza ukamuingilia kwenye majukumu yake. Ni mtu ambaye ana misimamo yake, hayumbishwi na mtu yoyote, na ndio maana mpaka sasa hivi watu wanajiuliza kwa nini Kibwana Shomari namba yake amepachikwa mtu mwingine au amekonvertiwa mtu mwingine ambaye hahusiki na hiyo namba, ambaye ni Dennis Nkane, huku yeye Kibwana Shomari yupo pale ambapo Yao Yao anakuwa majeruhi. Lakini Gamond msimamo wake ulikuwa ni hataki kumchezesha Kibwana Shomari mara baada ya kusikia habari tofauti tofauti ya vitu ambavyo wamevifanya Kibwana Shomari juu ya Yao Yao. Ni taarifa zaidi zinasema kwamba zinadai ya Kibwana alienda kumloga mwenzake. Yani kwa kifupi ni kama ni tuhuma za kishirikina ambazo zilitokea kwamba Kibwana Shomari alimwendea mwenzie kwa maana ya Yao Yao Kouassi kwa waganga ili aweze kupotea. So hiyo ilikuwa ni sababu ambayo Gamond baada ya kuipata hiyo alikiri kabisa kwamba hawezi kumpanga tena kwenye klabu hiyo na hataki kusikia habari za Kibwana Shomari, na kweli msimamo wake ulitimia, na kweli Kibwana anasotea benchi. So maybe tutegemee kumuona uwanjani mara baada ya Miguel Gamond kuachishwa kibarua chake. Lakini ukiachana na hizo sababu zote ambazo zimetolewa na viongozi wa Yanga ambazo zimemuondoa Miguel Gamond kwenye kiti chake cha ukocha, lakini pia kuna mafanikio ambayo amewapa Yanga ndani ya huo msimu mmoja ulioisha, lakini pia nusu ya huu msimu ambao ndo alikuwa anaendelea. Moja kati ya mafanikio ambayo amewapa kwanza ni haya hapa. Moja ni ubingwa wa ligi kuu NBC mara moja. Lakini pia aliwapa ubingwa wa CRDB Federation Cup mara moja pia. Lakini tukumbuke pia amewapa ubingwa wa ngao ya jamii mara moja. Lakini pia amefanikiwa kuifikisha timu kwenye amefanikiwa kuifikisha Robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukumbuke wote kipindi kile ambacho alikuwa anamenyana na Mamelodi Sundowns na kutolewa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty, lakini yeye ndo alifanikisha kuifikisha pale timu. Wakati fanikio la mwisho ni kwamba amefanikiwa kuipeleka makundi klabu hiyo ya Yanga, ambapo ni sasa hivi Yanga wapo makundi. So Miguel Gamondi ameondoka huku akiwa amewachia Yanga mafanikio hayo, japo kuna hivyo vitu vingi vinavyoendelea, lakini pia kuna mazuri yake mengi tu ambayo ndo hayo hapo.